Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam. Huenda yule ambaye alikuwa wakili wa aliyekuwa waziri Fred Matiang'i, Danstan Omari amejipata pabaya. Hii ni baada ya idara ya DCI kuweza kumwandikia Danstan Omari barua ya kuweza kufika katika makao makuu ya DCI hapo kesho ili kuweza kutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na uvamizi ambao ulifanyika nyumbani kwake Fred Matiang'i. Aidha, kulingana na DCI ambao wameweza kumwandikia yule ambaye ni wakili wa Matiang'i Danstan Omari barua kwamba aweze kufika mbele ya afisi kuu za DCI ili aweze kuandikisha ripoti kamili na kuweza kutoa ushahidi endapo maafisa wa polisi waliweza kuvamia boma lake Fred Matiang'i. Huenda mambo yakawa magumu sana kwa Danstan Omari endapo hataweza kufika kwenye afisi za DCI hapo kesho, na anatarajiwa kufika kwenye ofisi hizo aweze kutoa ushahidi, na endapo hataweza kufika basi kwenye afisi hizo za DCI, basi ataweza kushtakiwa kwa makosa ya kutoa habari za uongo kwamba Fred Matiang'i aliweza kuvamiwa nyumbani kwake. Kulingana na Michael Sang ambaye ni afisa wa DCI, anasema kwamba ni sharti Danstan Omari aweze kufika mbele ya afisa DCI hapo kesho ili aweze kutoa ushahidi wa kutosha na aweze kuandikisha ripoti endapo maneno ambayo aliweza kuyasema yalikuwa ya ukweli, ambapo aliweza kusema kwamba maafisa wa polisi waliweza kuvamia boma lake Fred Matiang'i na kuweza kuangamiza na kuharibu vitu katika boma la Fred Matiang'i. Sasa maswali ambayo tunajiuliza, watu wengi wanajiuliza ni kwamba je, Danstan Omari atafika mbele za afisi za DCI hapo kesho? Na je, endapo kama atafika ataweza kuandikisha vipi ripoti kuhusiana na uvamizi wa boma lake Fred Matiang'i? Naam, niachie comment kwako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe. Je, unafikiria kwamba Danstan Omari anafaa kufika mbele ya afisi za DCI hapo kesho ama maoni yako ni yapi? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.